Bana, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika. Benjamin Mkapa, wenyeji wa mchezo Young Africans, wameibuka na ushindi mzuri wa mabao 3-1. Gusa achia twende kwao. Kimataifa kwa mara ya kwanza imeleta matunda. Wananchi wanarejesha sasa matumaini ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Niko naye hapa mzee Urumbi Davli Pasco, mzee wa fridge bovu. Uko vizuri?
Bana, mimi sijambo.
Ndio, niko vizuri sana shwangu.
Uko vizuri? Unafurahi?
Mambo yako vizuri?
Gusa achia twende kwao.
Imetoa matunda.
Imetoa matunda.
Yes.
Nimefurahi pia.
Ndio.
Nimefurahi.
Mchezo wa kwanza huu Yanga wanapata matokeo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa jinsi ambavyo wamecheza.
Ndio.
Pasio na shida wala shaka yoyote, Yanga wamecheza bora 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 mno.
Yes.
Niambie kwa namna gani imefufua matumaini ya wananchi kutinga robo fainali, lakini pia tutazungumza kidogo kiwango cha Clement Mzize.
Imefufua kwa sababu Yanga alikuwa na pointi moja.
Okay.
Na pointi moja ilikuwa inawaweka Yanga matatani kwa sababu ukiangalia tayari MC Alger ana pointi 4, Al Hilal Omdurman ana pointi 9.
Ndio. Yes.
Yanga walikuwa kwa matatani kwa sababu wao ndo walikuwa mkiani, kwa maana kwenye kundi lao Yanga ndo walikuwa anaburuza mkia, alafu TP Mazembe ndo alikuwa anafuatia wa pili kutoka mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kwamba pressure kwa mashabiki, na ndio maana pia hata leo mashabiki hawajaujaza uwanja, wengi wakiamini kwamba huenda Yanga shughuli yao inaweza ikaishia hapa, kwa maana mafi shughuli kutokana na matokeo walioanza nayo mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal wakifungwa goli 2-0, wanaenda kufungwa na MC Alger goli 2, wanaenda kutoka sare na TP Mazembe Lubumbashi ya 1-1.
Ndio. Yes. Okay. Ndio. Yes.
Kwa hiyo wakiamini kwamba hata mechi ya leo huenda ingekuwa ngumu sana, lakini kwa waliofika uwanjani of course wamefaidi mpira mkubwa wa kocha Sead Ramovic, German Machine, mzee wa gusa achia twende kwao, gigging style ambayo tumeanza kuona ameintroduce na imeanza kumlipa.
Ndio.
Yule ni kocha ambaye ana mifumo mikubwa mitatu.
Yes.
Ana mfumo wake wa 442 leo alianza nao, lakini 4231 anapenda kutumia, lakini kuna wakati anatumia 433, anaweza akamwaga kama Liverpool ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Yes.
Jurgen Klopp ile ya Mohamed Salah, Sadio Mane pamoja na Roberto Firmino walikuwa watatu tatu mtakatifu, wakimwagika wamemwagika kweli.
Yeah.
Lakini awamu hii unaona namna ambavyo aliingia leo, aliingia na style ya kushambulia huku anajilinda pia, kwa maana kwamba aliweka uwiano sawa, ndio maana akawa anapiga 442. Nyuma pale Boka akicheza na Kibwana Shomari kama ma wing back ambao walikuwa wanapanda wanashuka, lakini walikuwa wavuki mstari. Kibwana alikuwa wavuki sana mstari kwa sababu aliwekewa mtu mkali sana, bwana mdogo Kabwiti, ambaye yeye Kabwiti alikuwa anaonekana akiwa kwenye ubora mkubwa kweli kweli, kila wakati anafika sana kwenye edge ya mwisho kabisa ya 18 ambayo alimfanya leo Kibwana Shomari asipande kipindi ambapo alikuwa kwenye ubora huo, lakini Boka ndo alikuwa anaweza kupanda.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia eneo lao la ulinzi walianza na Baka pamoja na Job, utaona hiyo 442 jinsi ambavyo imekaa, ambayo ilikuja ikawalipa sana.
Yes.
Na leo kwa upande wa Yanga nimefurahi kwa sababu nimeona eneo la kiungo mkongwe Khalid Aucho ameendelea kusalia pale.
Yes.
Nimeona pia mtaalamu Mudathir Yahya basi akiendelea kuwepo pale kuweka balance ya timu vizuri, alafu akamweka Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, ambapo Aziz Ki ndio playmaker namba 10, alafu Pacome Zouzoua akawa yeye anacheza kama ball carrier ambaye ni mchezaji ambaye anatoka winga, anatoka chini anaingia sometime deep, anakuwa anavuruga mipango pale.
Ndio. Yeah.
Alafu akaweka washambuliaji wawili hatari sana, kwa maana leo pale nje Kennedy Musonda ndio alikuwa sababu peke yake katika eneo la ushambuliaji, ila ameanza na Mzize pamoja na Prince Dube, alafu wote wakawa kwenye ubora.
Ndio. Yes.
Kwa kwangu mimi na appreciate uwezo wake ya kocha Sead Ramovic, kile ambacho anakifanya kwenye ligi kuu ameenda kukiapply leo, kwa sababu kwenye ligi mechi yake ya kwanza ya ligi kuu alishinda dhidi ya Namungo goli 2-0.
Yeah. Ndio.
Lakini the rest is history, kwa sababu mara baada ya hapo anashinda goli 3 dhidi ya Mashujaa 3-2, dhidi ya Prisons akaja akashinda goli 4, dhidi ya Dodoma Jiji akashinda goli 4, dhidi ya Fountain Gate akashinda goli 5.
Yes.
Kwa hiyo yale aliyokuwa anafunga kwenye ligi leo kayapeleka kwa TP Mazembe akafunga zake goli 3. Lakini angalia makosa aliyofanyika. Chadrack Boka leo kwangu mimi hakuwa katika wakati mzuri.
Yes.
Tukienda kwenye general performance ya mchezaji mmoja mmoja, Boka anaonekana bado ni kikwazo pale Yanga, na niliwahi kuongea hapa hapa tukiwa tunafanya mazungumzo na wewe nikasema Yanga watakuwa wanajutia sana kumwacha Joyce Lomalisa Mutambala.
Ndio. Mutambala.
Kwa nini? Kwa sababu Joyce Lomalisa alikuwa na uwiano sawa wa kushambulia, kukaba, na alikuwa na huo usahihi kweli kweli. Tackling ambazo alikuwa anazifanya ni za maana sana, na alikuwa anafanya clear tackling ambazo hazina madhara kwa mpinzani.
Yes.
Lakini pia alikuwa na uwezo wa kucontrol.
Yeah.
Kuna wakati akipigiwa pasi ngumu mpe chafu, anakupa nzuri, na hata cross zake nyingi sana zilikuwa zina maana sana.
Anakupa nzuri, yeah.
Kwa hiyo hata injuries alikuwa hapati injuries za mara kwa mara, lakini tangu Boka ameingia in and off ni nyingi.
Yes.
Leo atacheza atakuwa sawa, mara injuries. Leo atacheza yuko sawa, yuko injuries, lakini tangu ameingia kwenye ligi bado hatujamuona ule Boka ambaye alikuwa akiimbwa akiwa AS Maniema, kwa sababu kule alikuwa anaimbwa na alikuwa anaanza kwenye first play, kwenye first team yao. Wakati huo alikuwa Valentino Oma alikuwa anasubiri bench.
Yeah.
Kwa hiyo katika eneo la fullback wa kushoto bado Young Africans wana hiyo changamoto, wanahitaji kupata mbadala wa haraka sana. Kwangu mimi siamini kama Kibabage anaweza akawa mchezaji bora labda eneo la ulinzi, kwa maana upande wa fullback wa kushoto anaweza akacompete labda namba na Boka.
Yes.
Yanga wanahitaji kama ni kuingia sokoni haraka iwezekanavyo wapate mchezaji ambaye anataka kureplace hiyo nafasi, ingawa Israel Mwenda yupo anacheza, yeye ni multitask, anaweza akacheza kushoto akacheza kulia akawa kwenye ubora ule, lakini they need kupata mchezaji bora ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri hasa katika eneo lile, kwa sababu Boka leo ndo amesababisha goli. Wewe angalia goli la kwanza lilivyokuwa.
Yeah.
Amepanda juu, shida yake ni moja. Of course anakimbia sana.
Yes.
Anafika kwenye zone ya mpinzani na anapiga cross, of course ina faida sometime, lakini the issue is ile kasi anayoitumia kwenda kushambulia, ile kasi alipaswa kuitumia kwenda kujilinda pia. So anajisahau, hajui kunusa hatari, yani hayuko na hiyo reaction, hayuko quick, kwa maana kujua kabisa kwamba sasa kuna hatari.
Yeah. Yes.
Na ndio maana sio hii mechi tu, mechi kibao Boka anazocheza mara nyingi amekuwa akiruhusu sana kupitwa na wapinzani, kwa maana akienda kushambulia ana delay nyingi sana, anakaa juu, mwisho wa siku anaruhusu washambuliaji wanakuja wanafanya balaa. Leo hii inatokea yuko nyuma ya winga wa timu ya TP Mazembe, inatokea balaa zito pale, anaenda anasababisha mkwaju wa penalti, anapiga kiatu, hagusi mpira, mwamuzi anafunika tuta.
Yes. Yes.
Ilikuwa dhahiri shahiri, na ile hata wangeenda kwenye VAR ilikuwa iko wazi kabisa, ile ni penalty. Mwisho wa siku anaenda kufunga goalkeeper Abdullahi Fati ambaye yeye ndo akaaminiwa kama anapiga, sababu inaaminika huyo mchezaji yuko bora sana goalkeeper yule kufunga, na akafunga.
Yes.
Diarra anaona wapi, mwisho wa siku mpira unakaa kambani, Yanga wanakuwa kwenye utata. Goli la mapema sana, lakini Young Africans hawajakata tamaa. Nimependa sana reaction ya wachezaji wa Yanga walivyofungwa, wakapeleka mpira kati haraka haraka, hawajawa na muda wa kupoteza.
Yeah.
Kocha wao leo hajakaa kwenye kiti, Seidamovic kila wakati alikuwa anapiga kelele na wachezaji, oya changamkeni. Tunaona wanakuja wanabadilika kutoka kwenye mfumo wa 4-4-2 akaja akapiga 4-2-3-1 chap chap, ambapo hiyo 1 kwa maana striker akasimama Dube pale mbele, alafu winga moja akapewa Mzize, alafu nyingine akapewa Pacome Zouzoua.
Yes.
Kama uliangalia utagundua 4-2-3-1 wakapigwa 4 3, alafu wawili moja.
Yeah. Yes.
Unaona bana, balaa likaanzia hapo. Balaa lipoanzia ni kwamba ikapigwa iko moja. Nakumbuka wakati watu wanafikiria kwamba Clement Mzize atatoa pasi mita takriban 37 hadi 38, ilikuwa atangaza ule mpira. Clement Mzize alichokifanya, akaangalia mabeki wamekaa distance gani, akaangalia viungo wamekaa distance gani, akaangalia goalkeeper amekaa kwenye engo ipi.
Yeah. Okay.
Of course goalkeeper alikuwa hajasogea, goalkeeper alikuwa pale pale, lakini alichokifanya kwanza alipima kimo cha goalkeeper, akapima kimo cha goli, akaangalia sentimita ziko ngapi, kwa maana hata nikipiga goalkeeper asijaribu kusogea. Akafanikiwa. Lazima mchezaji awe na akili ya haraka sana, kwa maana quick reaction, lakini lazima mchezaji awe na skills, kwa maana utaalamu wa upigaji, lakini pia lazima mchezaji awe na composure na determination, na kama unavyo vitu huwezi kufanya kile kitu, na lazima uwe pia na ile flexibility.
Ndio. Yes. Yeah. Yeah. Ndio.
Hivyo vitu vyote jamaa anavyo. Ukisikia mchezaji ana BB3, ball balance, ball control, ball technique, ndio Clement Mzize.
Yes.
Katikati ya miguu ya viungo wakabaji na viungo wakati wa timu ya TP Mazembe kina Zemanga Sose, Clement Mzize akiwa macho yake ameweka chini, anapiga mpira na kukaa kwenye engo kule juu, mtamba wa panya, goli la kusawazisha ambalo linakuwa goli kali sana na CAF. Ile tu mechi inamalizika, CAF akaliposti goli la Clement Mzize.
Yeah. Yes.
Na leo hii nafikiri ndio itakuwa goli la gumzo sana, kwa sababu ile alipiga rocket shot, na maana rocket shot ni kwa maana shoot ambalo la masafa marefu. Unanisikia vizuri sijui?
Nakuelewa vizuri sana Devi.
Rocket shot ni shoot ambayo imepigwa shuti la masafa marefu alafu with accuracy.
Marefu ndio.
Unaweza ukapiga shoot ya masafa marefu lakini isiwe accurate, kwa maana isinyooke, isiende golini.
Yes. Very sure.
So to me naweza nikaendelea nikasema kwamba goli alilolifunga Clement Mzize la deserve kuwa goli bora la wiki, na sasa maturity alionayo ana deserve kwenda kucheza timu yoyote. Goli la pili amefunga dhidi ya TP Mazembe leo.
Okay.
Hajafunga dhidi ya Jwaneng Galaxy, hajafunga dhidi ya Marumo Gallants, hajafunga dhidi ya nani?
Yes.
Vipers.
Amefunga dhidi ya bingwa wa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes. Wa ligi ya mabingwa Afrika. Swadakta.
Bingwa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ni giant.
Yes.
When you talk about giant Africa, giant wa Africa, yuko Wydad, Ngwazi yuko Ahli, yuko Wydad, sijui yuko Esperance Sportive de Tunis, TP yule pale. Brother, jamaa ameingia kwenye rekodi kubwa sana. Kama ingekuwa ni zile records ambazo zinaandikwa kwenye vitabu vikubwa, leo Clement Mzize anaingia kwenye record kuwafunga bingwa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na anaenda moja kwa moja kuzua gumzo katika dirisha la usajili wa vilabu barani Afrika.
Yeah. Ndio. Yes.
Unajua dirisha linafunguliwa Januari hii.
Ndio.
Tayari liko wazi. Dirisha la usajili la CAF lishafunguliwa, liko wazi. Hii ndio sehemu platform ambayo wachezaji wanauzwa. Sasa Yanga wana kibarua cha kuweza kumaintain kumbakisha Clement Mzize ama kumwachia kwenye ofa ambazo zinafika mezani, kwa sababu tayari Watford ya Uingereza walishamtaka. Tushawahi kuongea hiyo interview mimi na wewe.
Yes, yes, ni kweli, yes.
Montpellier ya Ufaransa walishamtaka,
Na watu walihisi labda kama vile tunampigia mbuzi gitaa.
na watu wakahisi tunadanganya umma, tunaongopea, ili iweje? Tutapata faida gani?
Na tupate nini?
Nini haswa tukiongopea?
Unaelewa vizuri eh? Ndio.
Sisi tunaongea vitu ambavyo vipo.
Yes.
Wydad Casablanca wameenda 3 times, wamebisha hodi kwa Yanga.
Na Wydad nao wakawapa Yanga pia na ofa nyingine kwamba mkituzia mchezaji pre-season yenu mtakuja kuifanya kwetu bure, tutawagharamikia kila kitu.
Yes. Accommodation zote, facilities zote, kila kitu juu yetu, go and return ticket.
Mzize huyo ujue.
Yaani ticket ya ndege ya Yanga. Na wewe Morocco, unajua Morocco ni kama Ulaya eh?
Very sure.
Morocco sio kwamba unaenda sijui unaenda Kenya. Kaka, Morocco unaweza ukapitia Istanbul au ukapitia Dubai ndio ukazunguka ukaenda. Kule ni kama tu Ulaya kule.
Ukaingia Morocco.
Kwa sababu Spain, ukiwa unataka kwenda Spain unatumia basi kutoka Morocco pale.
Yes.
You understand? Ni kama tu hapa ukiwa unaenda Kenya, unavuka pale boda ya Namanga, huyo hapo umefika Nairobi, sijui unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu unalipiwa go and return ticket kwa sababu ya Mzize, hapo hapo Mzize anachukuliwa kwa zaidi ya bilioni point, bilioni 1 billion point 8, wala bilioni 1.8 hadi bilioni 2 wanatoa Rulani Mokwena.
Yes.
Kwa nini Yanga wasimruhusu? Na kwa nini Rulani Mokwena anarudi hadi mara tatu? Ni swali kujiuliza.
Ndio. Kuna kitu pale.
Tukijiuliza sisi wabongo na mtimanyongo wetu na roho zetu mbaya, watu ambao tuna roho za husda, tunaweza tukachukuliwa poa kwamba bana mnampigia chapweni mpate commission. Lakini waambie kitu, hadi kuona makocha wakubwa wanamhitaji Clement Mzize na timu kubwa Ulaya zinamhitaji Clement Mzize, ujue ana kitu.
Yes. Yeah.
Makocha wengi duniani wanatamani kumuona mchezaji ambaye akiwa uwanjani anakuwa msaada pale ambapo kipindi ambapo timu haina mpira na timu ikiwa na mpira. Playing with ball, playing without a ball. Clement Mzize yuko superb. Timu isipokuwa na mpira, mwamba ameenda chini kuchukua, kuhakikisha anakaba haraka sana, kurudisha mpira kwa washambuliaji na au kwa viungo washambuliaji, alafu anachukua nafasi, anaenda anafunga.
Yeah.
Yale majukumu ambayo amekuwa akipewa Kibu Dennis ndio haya Clement Mzize anafanya. Lakini tofauti ya Clement Mzize na Kibu, Clement Mzize ana accurate sasa katika kufunga, tofauti na Kibu Dennis. Ingawa Kibu kwenye michuano ya kimataifa anafunga, lakini Clement kwenye ligi kuu ana goli 6. Kwa hiyo kwangu hiki anachokifanya Clement Mzize ataendelea kuumiza Yanga kichwa, kwa sababu tayari vilabu vikubwa na hasa kwenye michuano ya kimataifa vinamtolea macho. Hautashangaa kuona Mamelodi Sundowns hapa, hautashangaa kuona Ahli, kwa sababu Ahli ukiangalia wana Abuali ambaye ndio anafunga, lakini rest ukimwangalia Abuali anapofunga, alafu angalia kwenye Yusuf El Shahat wameshaanza kuisha, kina Kaharaba wameshaanza kuisha.
Yes.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo vilabu vikubwa vitaanza kumwania. Oya, huyu jamaa kwa level alionayo sasa hivi anaenda hadi kwenye bilioni 3.
Yes.
Yanga anaweza akavuna bilioni 3 kwa Clement Mzize. Kama zinakuja mezani hata bilioni 2. Let him go. Acheni aende akatafute exposure sehemu nyingine. Wanahisi labda atafeli au wanatengeneza project kupitia Mzize.
Yeah.
Tafuteni mchezaji mwingine ambaye anaweza akareplace nafasi ya Mzize. Mwacheni kijana akatafute maisha sehemu nyingine, kwa sababu ukimbania, wanasema a good dancer must know the right time to leave the stage. Dancer mzuri ni yule anayeondoka haraka.
Anajua na muda wake wa kuondoka kwenye stage.
Mfano Chidi Benz.
Yeah.
Chidi anapoperform, anaperform akishawapa watu ladha burudani, anawakimbia. Kwa sababu anajua huko mbele anaweza akapiga akaboronga. Sasa mfano mdogo ni Stephane Aziz Ki. Msimu uliopita alikuwa MVP. Vilabu vikubwa vilimtaka.
Yes.
Lakini Yanga wakabana, wakafanikiwa, wakambakisha. You understand?
Yeah.
Sasa leo hii kwa fomu ambayo nayo Aziz Ki, wewe unafikiria kuna vilabu gani vinamuulizia sasa hivi? Anahitaji muda wa kuprove, wa kujiboresha. Acheje upgrade ndio Stephane Aziz Ki anaanza akaanza kuuliziwa na vilabu vingine. Lakini kwa level alionayo Clement Mzize, ana deserve kuondoka sasa hivi kwa sababu mature enough, maturity yake ni hali ya juu, na akienda huko sidhani kama anaenda kufeli.
Ndio.
Kama atafeli, Yanga watamrudisha. Ni wachezaji wangapi wameondoka hapo wamerudi?
Yes.
Mfano Emmanuel Okwi alikuwa Simba. Okwi kila kukicha huyo amerudi.
Simba anamrudisha. Ameenda Canada, ameenda Sweden.
Yeah.
Huyo Chama ameenda Berkane, Simba amemrudisha. Miquissone ameenda Ahali, Simba amemrudisha.
Yes.
Sasa why Yanga washindwe kumrudisha? Kwa hiyo kwangu wampe nafasi ya yeye, wasimbane kijana. Mwisho wa siku atapoteza future yake.
Ndio, bwana, ushindi mkubwa kweli kweli, lakini nguvu kubwa ambayo watu wameiona ni ya Clement Mzize, kijana huyo. David Pasco amezungumza kwa mapana mno. Mimi naitwa Siska, umepata kusikia uchambuzi mzuri hapa.
Bado wakati unaondoka, sikia.
Ndio.
Unataka kuaga. Wakati unataka kuaga, kuna swali uliuliza kwamba kundi likoje?
Ndio. Kundi likoje? Yes. Bwana, unajua utamu wa Mzize umefanya mpaka nataka nikatisha kipindi wakati sijapata majibu ya kundi lao likoje na nafasi ya Yanga kutinga robo ikoje.
Bado ngumu.
Ndio.
Hili kundi limeibuka upya.
Okay.
Ilivyokuwa Yanga na pointi 1, maswali yalikuwa mengi kwamba Yanga huenda asifuzu, sio?
Yeah.
Yanga amepata pointi 4, amefanya kundi kwa gumu na amefua matumaini.
Amefufua matumaini.
MC Alger ana pointi 4, ana michezo miwili imebaki.
Yes. Ndio.
Yanga ana pointi 4, ana michezo miwili imebaki. Wale jamaa Al Hilal Omdurman wana pointi 9, wana michezo miwili imebaki.
Ndio.
Al Hilal Omdurman ameshinda ugenini, ameshinda kwake, ameshinda ugenini.
Yeah.
Ni timu ambayo imeshajidhatiti, kuna kitu inataka kufanya.
Yes.
Wana pointi 9, wanataka wamalize kwenye kundi kama kinara.
Yeah.
MC Alger kesho anacheza na Al Hilal Omdurman.
Hatari.
Hiyo mechi ndio mechi itakayotoa taswira.
Saa 4 hiyo.
Hiyo mechi watu wengi wanamuombea Al Hilal ashinde. Unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu Al Hilal akishinda tayari Al Hilal unajua ameshafuzu. Anachotafuta yeye ni kuongoza kundi. Issue inakuja, je, atafungwa hiyo mechi? Kwa sababu akifungwa na MC Alger means MC Alger atakuwa na pointi 7. Yanga atakuwa na pointi 4. Yanga atamtaka MC Alger kwenye dimba la Mkapa.
Yeah.
Yanga atataka amshenyete. Yanga akimshenyete MC Alger anakuwa na pointi 7. Wote wanakuwa wanalingana. Issue inakuja utata kuibuka kwamba Yanga atamfuata Al Hilal Omdurman Mauritania. Alafu sasa TP Mazembe atamfuata Al Hilal. TP Mazembe atakuwa nyumbani.
Yes.
Al Hilal atamfuata TP Mazembe. Hapo sasa ni do or die. Yanga akiwa na pointi 7, MC Alger akiwa na pointi 7, Al Hilal hatakubali kupoteza mechi ya mwisho ambao Yanga ndo atamfuata Al Hilal sasa. Yanga TP Mazembe of course ashacheza na Al Hilal eh.
Yes.
Kwa Yanga atamfuata nani? Al Hilal. Ndio mechi ya mwisho hii. Je, unajiuliza maswali.
Mechi inayofuata ndio Yanga na Al Hilal.
Itawezekana? Yes.
Yeah, mechi inayofuata.
Kabla ya MC Alger.
Yes. Alafu Yanga na MC Alger ni mechi ya mwisho hiyo.
Haya, sasa hebu pige hesabu. Yanga inaweza kwenda kumfunga Al Hilal kwake.
Inawezekana.
Na Yanga hii ambayo imeshajitafuta, imeshajitengenezea, inaweza ikaenda kujitumua na ikapata hata ushindi.
Inawezekana. Yes, kwa sababu hata ukitazama namna ambavyo Al Hilal walishinda kwa Mkapa, unaona kabisa yes.
Wakishindwa pointi 3, ilikuwa sio Yanga iliyochangamka. Yanga ilikuwa bado haijajipata.
Yeah.
Yanga sasa hivi imejipata, wachezaji wote wako ubora. Wanaweza kaenda kuokota kwa Al Hilal. Kwa hiyo wakiokota kwa Al Hilal, Yanga wale pale wameenda. MC Alger atabaki. Kwa sababu MC Alger akishinda dhidi ya Al Hilal, ina maana lazima apasuliwe, Yanga lazima ashinde.
Yeah.
Kwa hiyo Al Hilal atabaki na pointi 7. Kwa kwangu mimi naamini naitabiria Yanga kwenda robo finali. Yaani Yanga kwenda robo finali ni sawa na ngamia kupenya tu kwenye tundu la sindano.